Fursa ipo kiganjani mwako, tupigie simu halafu uweze kushiriki musabaka huu wa wanafunzi. Kigezo ni kimoja tu, uwe umehitimu darasa la saba na una mpango wa kujiunga na elimu ya sekondari Januari mwakani insha Allah. Kama yote haya unayo, basi wewe unakidhi vigezo vyetu vya kuweza kushiriki mashindano haya ya wanafunzi, na endapo utapata maswali yetu mawili, basi moja kwa moja utakuwa umejipatia ufadhili wa kufadhiliwa masomo yako ya elimu ya sekondari. Nikumbushe tu, unapopata maswali haya mawili inakuwa ni hatua moja ya kuweza kujipatia ufadhili, yaani umejihakikishia kwa namna yoyote ufadhili tayari umekwisha pata. Sasa vigezo vingine vitakwenda kuangaliwa ili vya kukuthibitishia au kukujulisha kuwa umepata ufadhili wa namna gani, asilimia ngapi. Vigezo vinazingatiwa ni pamoja na ufaulu wako wa mtihani wako wa taifa wa darasa la saba, lakini hali kadhalika vipo vigezo vingine vingi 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 kulingana na utakavyojaza fomu ya ufadhili na kulingana na mfuko huu wa ufadhili wa masomo Sheikh Hassan bin Amir utakavyoona. Tunaashiriwa tunaye mshiriki mwingine kwenye line ya simu. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Jina lako nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Hawa Muhammad, napiga simu kutoka Rufiji.
Kutoka Rufiji. Hawa Muhammad. Haya, Hawa, naomba unisikilize vizuri, naanza kukuuliza swali la kwanza kama ifuatavyo, sawa?
Ndiyo.
Haya, swali la kwanza linasema taja jumla ya rakaa katika swala ya adhuhuri. Taja jumla ya rakaa katika swala ya adhuhuri.
4.
4. Twende swali la pili. Hawa, nchi ya Tanzania imeundwa na nchi ngapi? Nchi ya Tanzania imeundwa na nchi ngapi?
2.
2. Hongera sana Hawa, umekuwa mshiriki wetu wa kwanza kupiga simu, halikadhalika umekuwa mshindi wetu wa kwanza kabisa kwa siku ya leo. Hongera sana, umeingia kwenye orodha ya washindi wetu watakaopata ufadhili wa masomo yao ya elimu ya sekondari. Hongera sana. Na tunasonga mbele, tunasonga mbele mtazamaji, tunasonga mbele. Fursa ndio hiyo, kama ambavyo umeweza kushuhudia, Hawa ameweza kujinyakulia fursa ya kuweza kupata ufadhili wa masomo ya elimu ya sekondari kiurahisi namna hiyo. Mpige simu, tumemuuliza maswali mawili, amepata maswali yote mawili, basi amejinyakulia. Na kama utakavyokuwa au kama ulivyokuwa umeona jinsi mazungumzo yetu na Hawa yalivyokwenda bila kusumbuana, hiyo ni kutokana na kwamba Hawa ameheshimu na kufuata maelekezo ya kupunguza kabisa sauti ya runinga yake alipopiga simu ili kuweza kushiriki katika musabaka huu. Kwa hiyo ukifanya hivyo unaweza ukaona unaturahisishia, tunatumia muda mchache na kila kitu kinakwenda sawa.